Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar zimeendelea na kazi ya usambazaji matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Leo, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa mafunzo kwa viongozi wa UWT kanda ya kati yaliyofanyika ukumbi wa Kilimani Landmark jijini Dodoma. Viongozi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, mgeni rasmi na viongozi wakuu wa UWT, kila mmoja alipata nafasi ya kutoa maoni yake.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili wazo la kufanya sensa ya peke yake ni wazo la mama rais wetu Dokta, ni wazo lake. Sensa hii ilifanya tofauti na sensa zote, maana sio tu kwamba tumefanya kidijitali, lakini tumefanya anwani za makazi, tumefanya anwani za majengo. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa anajulikana yuko wapi, ni nani, anafanya nini. Nilikuwa naambia wenzenu kwamba sensa yetu hii ina utajiri mwingi. Ndio maana katika mwongozo ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua pia tarehe ile alipokuwa anatangaza matokeo ya mwanzo kwamba tufikishe habari hii kwa wananchi wote. Na sisi tunaona heshima kwa sababu wananchi wote walishiriki kujiandikisha na ni karibu wote walihesabiwa. Asilimia 99.99 kama wote tu. Kwa hiyo yale maneno mliotusaidia nyinyi kampeni kwa wananchi, jamani njooni mjiandikishe, jamani muende mkajiandikishe, ilifanikiwa. Na hii kazi ilikuwa yenu, asante sana. Ilikuwa kazi yenu. Sasa ingekuwa tumemalizia hapo, tungeonekana sisi matapeli pamoja na nyinyi. Mmesema maneno yenu hapo mmepotea. Ndio maana tunaleta sasa mafunzo haya kwamba nyinyi wenzetu mrudi tena kule mkaambia, jamani, kile kitu mlichokifanya asante sana, lakini faida yake ni ifuatayo. Leo wananchi wanaweza kujua kule vijijini, na wataonyesheni wataalamu wangu hapa, wataonyesha, ingawa hawawezi kuonyesha kila mahali, lakini watatoa mfano wake. Unaenda kwenye mtaa ama kitongoji, unajua kabisa kuna shule ngapi, kuna maji, kuna barabara ama hakuna kitu. Yote yanatokea, kila kitu kipo. Inaonyesha kabisa idadi ya watoto wetu walioko katika sehemu ile, wadogo na wananchi na watu wote, wanawake kwa wanaume, kijinsia. Inaonyesha walemavu wetu, tunajua. Kwa hiyo serikali inapata nafasi ya namna ya kujipanga katika mazingira hayo. Na kubwa zaidi katika sensa hii inaifanya serikali sasa kuangalia maeneo ambayo yalikuwa hayakupata bahati ya kupata maendeleo yanayotakiwa. Sasa ile rasilimali ndogo ya serikali iende katika masehemu ambayo hayakuweza kupata bahati ya kuwa na huduma zinazostahili.
Kwa hiyo utaona kwamba takwimu ni kila kitu. Takwimu ndiyo masikio, ndiyo macho ya kila kitu ambacho tunachoenda kufanya kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo jemedari wetu, mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayatekeleza kwa nguvu zote na kuliletea bara la Afrika na hususan nchi yake sifa kubwa sana katika ulimwengu huu.
Aidha, kutokana na matokeo haya ya sensa yatasaidia serikali yetu kuendelea kuboresha zaidi, kwani matokeo ya sensa yameainisha changamoto za kimaendeleo zilizopo kila mahali nchi nzima. Ndugu washiriki wa mafunzo, tumeombwa kuwa mabalozi wa matumizi ya takwimu. Najua watendaji na kamisa watatuomba kuwa mabalozi wa takwimu. Kwa kawaida wanawake sisi ni mabingwa wa kutumia takwimu katika kufanikisha masuala ya huduma majumbani mwetu. Baba akiacha angalau kidogo mezani asubuhi anapoondoka, sisi wanawake ndio tunajua namna gani hesabu zipangiliwe ili familia iweze kula vizuri na mambo mengine yaendelee sawa sawa. Katika hili aliloshauri na atakaloshauri kamisa ni kuwa nasi katika tutakayopaza sauti wakati wa maandalizi ya sensa. Tufanye hivyo hivi sasa kuhamasisha wanachama na wananchi kwa ujumla kutumia takwimu. Aidha, mikakati yetu iwe ya kisiasa au ya kiuchumi, Tuongozwe na takwimu. Hili tumelichukua, tunalifanyia kazi.
Ni maoni na maelezo kuhusu mafunzo ya viongozi wa UWT kanda ya kati yaliyofanyika ukumbi wa Kilimani Midland mjini Dodoma. Hadi hapo tunakamilisha makala hii fupi ya usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni na kwaherini.